Naam, karibu tuendelee na taarifa zetu, na ni kwamba kundi la wachunguzi wa uchaguzi ELOG linatilia shaka saini zilizoidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini ambazo zilikusanywa na chama cha Third Way Alliance kwa minajili ya marekebisho ya katiba. Kundi hilo linataka IEBC kuchapisha saini zote milioni 1.2 zilizokusanywa ili kubaini iwapo zimerejelewa.
Of the statement set on the verification process, because this ELOG tuliweza kukagua ile process ambayo IEBC ilikuwa imefanya ya verification of signatures za mizigo, punguza mizigo, na ulikuwa masuala kadhaa ambayo tuliweza kupata baada ya ukaguzi wetu wa hilo shughuli ama hilo zoezi. Ya kwanza ni kwamba kulikuwa na sahihi ambayo tuliona ni kama zinafanana na zilikuwa tuliziona kwenye ukurasa kadhaa za zile forms ambazo zilikuwa zimesubmitiwa na watu wa punguza mizigo. Kijambo la pili ni kwamba tuliweza pia kuthibitisha kwamba IEBC hawana register ya sahihi